Second Kings 7 from verse 3. Biblia inasema hivi: basi walikuwamo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tunakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende nani hajaona? Second Kings chapter 7 verse 3. Nataka tuwe pamoja. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya pambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vilevile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vilevile wakavichukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo hayo tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunyamaze, tunanyamaza mkingoja hata kutakapo pambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitaonyesha nyinyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Nao mmojawapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleka tukaone. Basi wakawatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, wakasema, nendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyotupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa Wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Huu ujumbe utarudia vizuri kusoma ili uelewe vizuri. Biblia inaniambia kwamba kulikuwa na watu wanne ambao hao watu wanne walikuwa si watu wa kawaida. Kumaanisha aje? Ya kwamba ndanini mwao walikuwa na udhaifu fulani. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kichwa cha ujumbe ni kwamba usijidharau. Haleluya. Watu hawa, Biblia inasema kwamba kulikuwa na njaa mahali pale. Wakasemezana, wakasema kwamba kwa sababu sisi ni vilema, tukikaa hapa tutakufa. Hata tukienda kwa Washami pia mambo ni mawili, aidha tutakufa ama bado kutakuwa na shida, lakini shida itakuwa zaidi wakati tumekaa mahali pamoja. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati mwingine lazima uvunje kambi. Haleluya. Kambi yako yenye umeweka kwa mawazo, ili ya kwamba roho ya kujidharau iondoke, lazima uvunje kambi. Haleluya. Kambi ambayo umejijengea kwa mawazo, kambi ambayo umejijengea ya kwamba haiwezekani, vunje hiyo kambi. Jina la Bwana na liinuliwe. Wapendwa hawa waliamua kuvunja kambi. Ni kweli katika miili yao kulionekana na udhaifu. Ni watu ambao Biblia inasema kwamba walikuwa hawajiwezi kwa sababu walikuwa ni vilema, watu ambao hawawezi tembea, hawako sawa jinsi wewe ulivyo. Haleluya. Lakini wakakaa wakajifanyia mkutano. Wakati mwingine lazima ujifanyie conference wewe mwenyewe. Unajifanyia mkutano. Ukitaka kutoka kwa hali fulani, wakati mwingine lazima ujifanyie mkutano. Haleluya. Wapendwa waliketi wakajifanyia mkutano, wakasema ni kweli ndani ya Samaria yote kuna njaa. Ni kweli hata hapa kwenye tuko kuna njaa, lakini pamoja na kuwa sisi ni vilema, lazima kuna kitu tufanye. Haleluya. Sijui ni hali gani inakurudisha nyuma katika maisha yako. Kuna watu wanaweza penya sana katika ulimwengu wa roho, lakini ni ile hali ya kusema kwamba siwezi, fulani ndio anaweza, mimi siwezi, hapa ninashindwa. Haleluya.
Haleluya.
Sisi ni washindi, tena zaidi ya washindi. Haleluya.
Haleluya.
Hawa vilema wakaamua kuchukua hatua, wakavunja kambi yenye iliyofanya mahali pale. Wanapokaa mahali pale, lazima njaa itawaangamiza. Wakaamua ya kwamba huu mkutano wenye tumefanya lazima uwe na results. Usi unaweka mambo hewani, unapanga ukipanga mambo mengine, ukipanga mwambie Mungu, nataka haya yawe na results. Haleluya.
Haleluya.
Kuna roho ya stagnation kufanya watu wakakaa mahali pamoja na mtu anaendelea kupanga, itakuwa kesho nitalima, na haulimi hivyo, unalima ukiwa mahali pamoja. Kesho nitafanya hivi, nitaenda kuomba kanisani, nataka kuwa karibu na Mungu, lakini unasema ukiwa mahali pamoja. Lakini napenda jambo moja kwa hawa wapendwa, katika hali ya kuvua vazi la kujidharau, vazi la kudharaulika, kwa maana wao walikuwa ni vilema. Biblia inaniambia kwamba walipojifanyia mkutano, basi waliamua kutoka. Haleluya.
Haleluya.
Unapojifanyia mkutano wako na Mungu wako, amua kuchukua hatua.
Amen.
Haleluya.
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 Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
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 Wakaamua tutatoka, kama tutaenda kufa sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Na reko mazara kimlungu tunapoziamlia lazima utamua, utajitoa katika hali ya kufa na kupona. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mazara ndio Mulungu ndeko rahisi. Haleluya.
Haleluya.
Lazima ujitolee kwa kufa na kupona, lakini hatutakufa. Mungu atatupigania.
Amen.
Wapendwa hawa wakajitolea kwa sababu walitaka kuvunja kambi, watoke kwa roho ya stagnation, wasifikiwe na roho ya njaa, wasifikiwe na umauti. Wakaamua kuvunja hiyo kambi. Naomba watu watulie tafadhali. Wakaamua ya kwamba tunatoka. Wakati unafanya uamuzi na wakati umejifanyia uamuzi wa sawa, Mungu tembea pamoja na mtu. Haleluya.
Amen.
Mungu tembea pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu tembea pamoja nasi. Watu hawa ni kweli walionekana dhaifu, walionekana wamelemaa, walionekana hawana kibali kwa mwanadamu, lakini walipoamua kuvunja ile kambi yao, wakaamua kutoka, basi Mungu aliwatazama.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna mambo Mungu anatazama utoke kwalo.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuna vitu vimetuweka mahali pamoja.
Yes.
Bwana anataka uvunje kambi.
Amen.
Amua utoke. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Walipoamua kutoka, Biblia inaniambia kwamba Mungu aliwapatia nguvu na wakapewa uweza mkubwa, hata wakati wanatembea, Washami wakiwa upande ule. Washami ilikuwa ni kabila la watu ambao wamekuja Israeli kupigana vita na walitaka kuteka Israeli. Hivi jinsi tulivyo, kuna watu katika ulimwengu wa roho ama jeshi katika ulimwengu wa roho linalotaka kuteka kambi fulani. Jina la Bwana na liinuliwe. Washami, kibugi cha kimapepo. Haleluya.
Haleluya.
Watu wa kimashetani. Biblia inaniambia kwamba katika hiyo hali wapendwa hao walivyotoka, Mungu aliweza kuwapatia nguvu, akawapatia uwezo. Ni kweli videka ni vandu vetigina. Tunaelewa watu ambao ni lepers, kizungu anasema ni lepers, ni watu ambao vetigina. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nataka msukumo kidogo hivi. Haleluya.
Haleluya.
Hawezi kujisupport maana mwili wake hauna support. Lakini ainuliwe Mungu maana alishuka kwa support.
Amen.
Akaachilia nguvu juu yao. Akaachilia uweza ambao si wa kawaida.
Amen.
Walipokuwa wanatembea hawakuwa hali ya ile ile hali ya ulemavu. Hawakuwa na hali ya ulemavu. Biblia inaniambia ya kwamba kuna hali ambayo ilitokezea ya kwamba wakawa na nguvu ndani ya miili yao walipokuwa wanatembea. Washami ambao walikuwa ni jeshi wamejenga kambi zao. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Walisikia mshindo mkubwa kabisa. Haleluya.
Haleluya.
Wakafikiria jeshi la Israeli linakuja mbele yao. Wakasemezana ya kwamba tutoke mahali hapa kwa sababu kuna jeshi la Israeli linatufuata. Washami wakaanza kukimbia. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na hivyo kabla hawa vilema wanne hawajafikia Washami, lakini Washami wakaanza kukimbia. Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakakimbia, wakaacha vitu vingi mahali hapo, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu, wakaacha punda zao, wakaacha vitu vingi. Haleluya.
Amen.
Na hivyo vitu bila shaka hatujaelewa na story vizuri ama haijaandikwa katika Biblia, lakini kiufahamu wangu naona kana kwamba.
Zao, lakini Biblia inaniambia kwamba waliweza kukimbia wakaviacha, ili upigane na kambi ya adui, ili walio kinyume chako kambi zao zikavunjike, lazima na wewe uvunje kambi yako.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaweza kuvunja kambi, wakakimbia mbele ya hawa lepers, mbele ya hawa vilema, wakakimbia. Hawa watu wakawa na uoga ndanini mwao, labda tukifika mahali pale hawa watu watatuangamiza. Lakini nataka kusema kwamba kabla hujafika, kabla hali ije mbele zako, Bwana amekwisha kupigania asubuhi na mapema.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Maana kabla wafike kwa kambi za Washami, Mungu alikuwa ashawatowesha Washami, walikuwa wameshakimbia. Hawa lepers wakaingia katika kambi ile. Haleluya.
Hallelujah.
Wakatamalaki mahali pale. Kuna neno la Mungu katika Yoshua. Yoshua akaambiwa na Mungu ya kwamba mahali kokote utaweka miguu yako nimekupatia kukaweze kuwa urithi wako. Hawa Washami walipoingia mahali pale, I mean hawa lepers walipoingia mahali pale, haikuitwa tena kambi la Washami. Haleluya!
Amina.
Jina lilianza kubadilika. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Kuna vitu vyenye lazima tuchukue hatua ndio tukaweze kuvipossess katika ulimwengu wa roho. Watu hawa walipoingia mahali pale, walikuta kwamba kuna vitu vingi sana, wakakuta kuna dhahabu, wakakuta kwamba kuna fedha, wakakuta kwamba kuna unga na kuna vitu vingi tu. Na kwa sababu labda ndanini mwao waliona uoga, wakaona labda hawa watu kwa round watatuvamia tena. Nicho kidamu. Haleluya! Uoga wa kibinadamu. Watu wengi tuko nao uoga, hata baada ya Mungu ya kwamba amekuahidi ya kwamba wewe ni mshindi, bado kuna ile roho ya kukwambia ya kwamba umeshindwa, ya kukwambia kwamba hapa hautaweza. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakakaa mahali pale, wakasema kwamba kama hatutafahamisha mfalme hizi habari, mfalme atakuja kuona kana kwamba tuko na hali fulani ama tulipanga jambo fulani na hawa Washami. So ikabidi wakaenda wakamwambia mfalme wa nchi ya kwamba tumeenda pale kwa Washami na wote wamekimbia, hawako pale, kuna unga, kuna kila kitu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni vizuri wakati mwingine kuvua roho ya kujidharau ya kwamba hawa watu tayari Mungu alikuwa amewapigania, lakini kwa sababu ya uoga. Haleluya!
Hallelujah.
Vitu hivi vilikuwa ni kwa ajili yao, si kwa ajili ya nchi yote. Haleluya!
Hallelujah.
Baraka hizi zilikuwa ni kwa ajili yao, kwa sababu ya kuamua kuvunja kambi na kusonga kwa ajili ya kujipigania, lakini wakashindwa kutamalaki kwa sababu wanajidharau, wanaona mfalme atasemaje. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Wakaenda wakamwambia mfalme. Walipomwambia mfalme, mfalme akatuma jeshi, naye pia alikuwa na roho ya kutoamini ya kwamba wafalme watakimbiaje mbele zenu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mungu akitaka chochote kitokee kwako kitatokea.
Amen.
Haijalishi ni watu aina gani wanaopiga vita kinyume chako, anapoamua kupigana na wao hawawezi simama mbele yako, maana yeye ndio Mungu anayepigana.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mfalme akatumana jeshi, eti Washami wataufutwe, labda wako hapo around, wanataka labda kuangamiza Israeli. Biblia inasema ya kwamba waliweza kuwatafuta kote wasiweze kuwaona.
Nguo zimetapakaa, ishara ya kwamba hawa watu wamekimbizwa.
Amen.
Iko nguvu ya Bwana ya kukimbiza maadui.
Amen.
USÌJIÐHARAU jinsi ulivyo. Vikao vyao lazima vitavunjika, Falme zao lazima zitavunjika, njama zao lazima zitavunjika,
Amen.
Amen.
na kila ambacho ni chako kitabaki kuwa chako.
Amen.
Haleluya! Wapendwa hawa, ikabidi ya kwamba mfalme alipokuja wakajionea kwa macho ya kwamba nguo zilikuwa zimetapakaa, ishara ya kwamba watu wamekimbizwa. Kuna nguvu fulani imekimbiza watu, ya kwamba hawajakimbia kwa kupenda kwao, wamejikuta wakikimbia. Kwa hivyo wakawacha kila kitu katika hali ya kwamba vitu vimetapakaa, hali ya kusintofahamu. Haleluya!
Hallelujah.
Ija kwenda kuore borubu vandu beko basindekingwa. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi kwa njia ya kipekee.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Watu wanaweza kimbia wakikuona, ama wote wanaofanya njama kinyume chako wanaweza kukuogopa. Kwa sababu gani? Yale wanayofanya hayatafanikiwa kwa sababu yuko Mungu mbinguni anakupigania. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wewe chukua hatua, usiogope.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukua hatua ya maisha, usiogope. Kile ambacho unataka kufanya kwa maisha yako fanya, usiogope.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naachilia neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu.
Amen.
Hawa wapendwa, ni kweli katika ulimwengu wa nje ungewaangalia walikuwa ni wenye vilema, watu ambao hawajiwezi, lakini baada ya kuchukua hatua mambo yao yalibadilika. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba na mambo yao hayakubadilika kwao peke yao, bali katika nchi yote ya Israeli.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hapo hapo baada ya majeshi kuangalia na kuona kwamba hawa Washami wametoweka, ikawa nafsi ya kwamba kesho yake kuna unga utauzwa. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
USÌJIDHARAU, unaweza badilisha maisha ya jamii.
Amen. Amen.
USÌJIDHARAU, unaweza badilisha maisha hata kijiji.
Amen.
USÌJIDHARAU, unaweza badilisha hata maisha ya Wakenya wote.
Amen.
Kwa nini ninasema hivyo? Biblia inasema kwamba kulikuwa na njaa katika Samaria, lakini baada ya watu hawa kuvunja kambi zao na kuchukua hatua, na Mungu wa uzima akawapatia nguvu ya kukimbiza Washami. Baada ya hivyo, kulitangazwa kwamba hakutakuwa na njaa tena, kutauzwa unga katika Israeli.
Amen.
Unaweza kuwa suluhisho kwa wengine.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Nguvu ya Bwana huleta suluhisho.
Amen.
Suluhisho ilikuja si kwa wale vilema peke yao, ilikuja in the entire country. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata president akapata amani.
Amen.
Usikambwa nchongo bantu abani mjishaki. Tayari alitangaza mbio mbio, tangaza kesho kutauzwa chakula tena kwa bei rahisi.
Amen. Amen.
Lakini nani alisababisha? Eh? Ni vice wake. Eh? Ni MCA. Nani alisababisha? Sijasikia MCA akitajwa hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi watu ambao tunamjua Mungu kwa picha ya serikali, siku hizi kidogo kidogo tu, kwanza hawa Pentecost, wacha niongee wa Pentecost mbele ya serikali, watu tunaonekana kama watu wasio na akili, kama watu ambao hawafai. Watu wamesahau ya kwamba katika Second Chronicles 7:14 Biblia inasema ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu makosa yao, nitasamehe nchi. Jina la Bwana na liinuliwe na nitaiponya.
Ya nchi. Hawajajua ya kwamba mamlaka makubwa yako kwa watu ambao wanamjua Mungu. Sisi tunaweza geuza kitu chochote, na mara nyingi nikaona kwamba tunafananishwa na hata hawa vilema. Ni vile Wakristo hatujajielewa position yetu. Tukidharauliwa basi tunadharaulika kabisa. Wakati tuamke, haleluya, tuvunje kambi, haleluya, tuvunje kambi. Sisi wa Pentekoste, wacha niseme kwamba Wakristo, niseme wa Pentekoste, watu ambao wameitwa wakajawa na Roho Mtakatifu. Kwa macho ya nchi huwa tunaonekana kama watu ambao labda wamechanganyikiwa, watu punguani. Haleluya. Hata tunaomba na lugha, watu wanaona huyu ni punguani. Tunaona religion zenye zimepewa nafasi zaidi hata kwa serikali ni Muslim na SK, si kweli? Na hivi nataka kugeuzwa ya kwamba hizo ndio ziwe dini peke yake. Sisi ni kama tufinyiliwe. Lakini nataka kusema kwamba finyiliwa ni roho inataka kujileta, lakini ukweli ni kwamba waliojazwa na Roho Mtakatifu, haleluya, ndio Mungu amewapatia uwezo wa kuitwa wana. Kwa sababu gani? Tuna uwezo wa kubadilisha anga. Ndiposa Petro akaambiwa kwamba nimewapatia uwezo, nimewapatia funguo, chochote mtafungua duniani mtafungua na mbinguni. Tunapojielewa na tuvunje kambi, kuna mambo ambayo si ya kawaida yanaweza tendeka hata katika nchi yetu Kenya. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni vile tumeenda tukadharauliwa, alafu tunaona ile hali ya kudharauliwa. Usikubali kudharauliwa hata na mwanadamu, hata katika jamii ambayo umetoka. Usikubali kudharauliwa ama kujidharau. Toka. Jina la Bwana na lipewe sifa. Toka na ufanye jambo, vunja hiyo kambi ya kujidharau. Unaweza kuwa msaada kwa wengi. Hawa watu waliweza kuwa msaada katika taifa lote la Israeli. Unga uliweza kupatikana, na pamoja na vile ndanini mwao kujifanyia mkutano wao, wao walifikiria watenda wapi. Biblia inasema kwamba walifikiria watakufa, wakasema labda tukienda tutakufa, hata tukikaa hapa tutakufa, lakini wacha tutoke. Nataka kusema kwamba majaribu ama hali haiwezi kukumaliza. Haleluya! Hata wangeenda wakakutana na Washami, wale Washami hawangeweza kuangamiza. Kwa sababu gani? Kuna Mungu ambaye hupigania watu wake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo anza kuchukua hatua katika maisha yako, ondoa hali ya kujidharau. Haleluya! Mungu anakuangalia uchukue hatua, akaweze kutenda jambo katika maisha yako. Labda kilio cha jamii yako wewe ndio unaenda kukiondoa. Haleluya! Labda kilio cha serikali wewe ndio unaenda kukiondoa. Chukua hatua, hata kama umeonekana kwa macho ya nje umedharaulika, hata kama umeonekana kwa macho ya nje hauwezi, kwa Mungu yote yanawezekana. Na mpendwa Paulo akasema kwamba anayeweza yote katika yeye antiaye nguvu. Unapojifanyia mkutano, jiambie ndani mwako ya kwamba huyu Mungu niliye naye atanitia nguvu na lazima nitatoboa katika jina la Bwana Yesu. Hawa viwete walijikuta wakiwa nakula kama watoto wa mfalme. Haleluya!
Hallelujah.
Walikuta kila kitu mahali pale, si chakula peke yake, mpaka fedha na dhahabu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuna baraka katika hali ya kuchukua hatua. Kuna kuinuliwa katika hali ya kuchukua hatua.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Ondoa vazi la kujidharau. Haleluya.
Hallelujah.
Ujiambie kwamba hata na wewe unaweza.
Amen.
Ujiambie kwamba na wewe utatoboa.
Amen.
Ujiambie hata na wewe ni wakati wako wa kuinuka.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu zetu.